Shalom baba.
Shalom.
Kwa jina naitwa Asha.
Angalia huku.
Kwa jina naitwa Asha Ali. Namshukuru Mungu sana kwa madhabahu hii.
Ndio.
Kuanzia nimefika hapa sijawahi kujutia. Namshukuru Mungu, mtoto wangu huyu hapa hapendi kwenda shule.
Hapendi shule.
Hapendi shule.
Anaitwa nani?
Anaitwa Amina.
Alikuwa hapendi kwenda shule?
Akiondoka asubuhi, anaenda anajificha. Anajificha huko, anarudi ile saa za kurudi nyumbani, watoto wanaorudi nyumbani. Nikimpigia mwalimu ananiambia mtoto wako hajafika shule. Yaani akiondoka asubuhi nafanya kumpigia mwalimu wake ananiambia leo amefika, ule hajafika. Akawa anajificha. Kuna siku ameenda kujificha huko, sijui akaniambia kuna bibi gani alimchukua akamhifadhi nyumbani kwake. Yule bibi akamwambia lala, akampa paracetamol akanywa akalala. Akaja kuzinduka mida ya saa 9. Akarudi nyumbani. Siku hiyo nilikuwa nawahi kuja huku pia. Nilikuwa nawahi kwenda mjini kuchukua mzigo. Nilivyorudi nikakutana na mama mmoja akaniambia, Amina nilimuona asubuhi akiwa anarudi nyumbani amesema ametumwa aje akuite na mwalimu wake. Nikamwambia mimi ilikuwa saa 2. Nikamwambia basi atakuwa hajafika shuleni. Nikajaribu kesho yake asubuhi nikafika shule, nikamwambia hakufika shule. Na yeye nikimuuliza ananiambia nafika shule. Alikuwa na tabia ya kujificha kwenye majumba mabovu, saa zingine anaitwa mpaka na majirani, naambia mtoto wako amejificha.
Mungu wangu. Nini kimetokea?
Sasa hivi anapenda shule baba.
Anaenda.
Anaenda.
Anapenda shule?
Ndio.
Supige Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Mungu akubariki usome vizuri na ukashike namba nzuri shuleni. Kuanzia leo nimekupa nyota ya kusoma na kufaulu na kupata kutukuka katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Jamani, masuala mengine ni mapepo na mazimu ya giza. Lazima tumpe Yesu nafasi.
Kingine baba, nilikuwa nikilala naota ndoto nyingi sana sana sana, nashindwa kulala. Yaani saa zingine naota hadi napigana. Naamka mume wangu nakuta ananiamsha, ananiambia una shida gani? Namwambia naota Mume wangu.
Mume wako?
Na ananiambia una shida gani? Namwambia naota ndoto za ajabu, mara niote na saa zingine naua nyoka au labda wanataka kunizuru au niote nyau ananing'ata hapa na hapa kwenye kidole.
Nyau?
Nyau. Nilikuwa naota alining'ata hapa mguu wa kushoto.
Kai.
Mwingine tena akaja akaning'ata hapa kwenye mkono, nikaota samaki akawa amening'ata hapa kwenye hichi kidole hapa, akaniachia sumu ya kijani. Namshukuru Mungu sana, nilikuwa naota na ndoto za kupigwa na ng'ombe wananikimbiza sana. Lakini kwanza nimefika hapa na ulivyoniombea sasa hivi nalala kwa amani na
Pe Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki sana na uzidi kuongezeka katika neema. Shika madhabahu, mshukuru Mungu.